Sina mtu yeyote ambaye naweza nikamlaumu zaidi ya mimi mwenyewe kutokana na mazingira ambayo nimekuwa nikipitia. Unajua watu wengi hawafahamu mimi hapa nimetoka wapi, nimelelewa vipi, malezi kifamilia. Yaani kuna wakati ambao naweza nikasema nimeishi sana na watu mtaani, nimekuwa kama mtu ambaye yani nimezungukwa, sikuwa na yale malezi ya karibu ya watu wa karibu, labda wa kifamilia, watu ambao hawawezi wakakuona unafanya kitu kibaya wakakuchekea. Yani nimekuwa na mtu wa makundi, unajua marafiki wengi ambao kwa njia moja nyingine leo utasema ah, okay, let's roll, let's roll. Unajua slowly since na umri pia inakuwa ni kuna asilimia kubwa zaidi ya wewe kushawishika, wewe mwenyewe kushawishika, hata kama usipolazimishwa. Inaanza moja, inakuja ingine, unaanza sigara, unakuja unavuta, leo itakuwa bangi, kesho sigara, kesho pombe, kesho hiyo cocaine. So basically hivyo ni vitu ambavyo mimi kama mimi kwanza ningependa sana kuwashauri vijana wenzangu kwamba waangalie watu sana ambao wanawazunguka. Yaani ni kama ukiwa unatembea na mwizi, ukitembea na wezi wawili utegemea kuwa mwizi watatu. So basically inakuwaga inaanzaga hivyo hivyo. Ndio maana sababu ya mimi kuwa jitihada kama nilivyoanza kuzungumza awali, yani nimejisaidia mwenyewe kwanza kuji-isolate na watu ambao wangeweza kunirudisha tena kule. Unajua kuchagua hii familia, nikasema hii sehemu salama kabisa, kwa sababu sitakaa na mtu ambaye anafikiria tena kwenye mambo ya kihuni. Unajua nitakaa na watu ambao watakuwa wana vision za kimaisha na kuangalia mbali zaidi. Kwa maana hiyo sasa hivi nimezunguka na huyu ni mkurugenzi, huyu ni manager, mimi nategemea kuwa kutengeneza partnership ya kibiashara. Inamaanisha hapa tunazungumza tena kampuni, hatuzungumzii tena genge la wahuni. Inamaanisha kama kijana, ili uweze kufika mbali, angalia watu ambao wamekuzunguka. Watu ambao wamekuzunguka wanaweza wakakutengenezea kesho yako ikawa mbaya sana au nzuri sana. Kwa hiyo mostly inakuwaga hivyo. Hivyo ndio vitu ambavyo vinaweza kuwapelekea watu wengi sana kwenye mikumbo ambayo haina maana. Actually mimi sikuwa, kama nilivyosema, siko addicted kutokana na sijawa natumia constantly.
Kutumia kwa muda gani?
Na kama mwaka mmoja hivi, let's say mwaka mmoja na miezi kama minne, kwa sababu ilikuwa ni kipindi tumeanza kuhitilafiana na uongozi wa awali. Ilikuwa ni mwaka
Jana
Mwaka jana. It's a year.
jana.
It's a year.
it's a year. Yep. So kuto kukubali kwangu mimi kwenye vyombo vya habari mara zote nikiulizwa ni kutokana na kuwa najitambua. Unajua kujitambua ni kitu ambacho ni watu wachache sana naweza nikasema wanacho, na inachukua muda sana mpaka ujitambue, ujue kabisa kwamba kumbe mimi ninachofanya simdanganyi mtu, najidanganya mwenyewe. Kwa hiyo ni kujitambua na kujikana mwenyewe nafsi yako, whether nani atakuona wewe sio, yani ni una hapo ni kwenda kuleta kukataa ile jamii ambao marafiki wale ambao labda walikuwa kwa njia moja au nyingine wanakushawishi wewe ubaki kule. Ni unavyojitambua, unavyokataa, unavyokubali ni kwamba unakataa ile jamii yote na unaamua kuchagua dunia mpya.
Mtu ambaye ulikuwa na mahusiano naye ambaye ni Tunda ndio alikuingiza katika matumizi ya madawa ya kulevya. Ukweli uko wapi hapo?
Kiukweli hiyo ni haina ukweli kwa sababu ni mengi sana yamezungumzwa, ukiacha hivyo tu. Ndio maana nikarudi pale pale. Sio mtu mmoja, sio na mtu wa kumpoint kidole wala nani, ila ni mimi mwenyewe. Ndio maana nikarudi kuanzia mwanzo, na ndio maana hata swala langu la kuamua kuacha ni swala limeanzia mimi kwangu mimi mwenyewe. Nilianza mimi mwenyewe kwa sababu nilivyoanza nilikuwa ni mimi mwenyewe. Hakuna mtu ambaye alikuwa ana uwezo wa kuniingiza bila mimi mwenyewe kuamua. Inamaanisha ni maamuzi binafsi. Hakuna, yani hivi vitu vyote vinakuwa ni ushawishi tu, lakini ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo hamna mtu kumnyoshea kidole, sio mmoja mmoja ningesema rafiki fulani fulani fulani, no, ila ni mimi mwenyewe. Ndio maana hata napoamua kuacha ni mimi mwenyewe ambaye ni nafsi yangu naikana na kuamua kuacha, sio mtu yeyote ambaye.